Lifahamu Ziwa Maliwe. Ziwa Maliwe ni ziwa pekee linalopatikana katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, ambalo linazungukwa na vijiji vitatu ikiwemo kijiji cha Ngea, Mitole na Kipindimbi. Pia lipo karibu na hifadhi ya Selous. Eneo hilo ni chanzo muhimu cha maji katika wilaya hiyo na kusifiwa sana kwa kuwa na rasilimali nyingi ikiwemo samaki wa aina mbalimbali kama vile kambale, perege na kadhalika. Pia ziwa hilo linapambwa na sauti nzuri za kuvutia za ndege, lakini si ndege na samaki ndio wanaopatikana katika eneo hilo pekee, bali kuna wanyama mbalimbali waishio majini wapo kwenye ziwa hilo ikiwemo mamba, viboko, kobe na wengineo wengi. Na inaelezwa kuwa licha ya kuwepo kwa wanyama hao, lakini hawajawahi kuwazuru watu wanaofika katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya utalii au shughuli mbalimbali za utamaduni. Licha ya uzuri wa ziwa hilo kuwepo na utalii huo mkubwa wa kihistoria, imebainika kuwa siku za hivi karibuni ziwa hilo linakabiliwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira, kwani wafugaji wamekuwa wakipeleka mifugo yao kunywa maji huku wakulima wakianzisha shughuli za kilimo pembezoni mwa ziwa hilo. Kwa mujibu wa Saidi Mkoba ambaye pia ni katibu wa kikundi cha Maliwe Taaluma kinachojishughulisha na utunzaji wa ziwa hilo, ameeleza kuwa kuna vitu ambavyo mtu hapaswi kuingia navyo katika ziwa hilo kutokana na mila na tamaduni zao, ikiwemo sufuria nyeupe, tumbaku, maboga, matikiti na vitu kadha wa kadha. Na endapo mtu akifanya hivyo, kuna vitu au madhara yanaweza kumtokea.
Ziwa hili lina utalii wa kihistoria, kwa maana tunamaanisha viboko au wanyama waliokuwa kwenye mazingira haya yote. Kwa fupi, toka karne hizo zilizopo, haya mazingira haya hayajawahi kutokea ajali usababishaji ya wanyama kwa namna yoyote, ila isipokuwa hili ziwa lina mila na taratibu. Hili ziwa lina mila na taratibu toka enzi hizo, hairuhusiwi kuingia na sufuria nyeupe kwa kutumia sufuria nyeupe kwa kuchotea maji yaliyo ziwani, hiyo hairuhusiwi. Lakini pia hairuhusiwi kutumia tumbaku ndani ya maji, lakini pia hairuhusiwi pia kuingia na kitu kama maboga, kuna matikiti ndani ya maji, hilo ni kosa. Lakini pia hata kwa shughuli zetu za ujana, maana kwamba kuingia na janaba, kwamba wale ushatoka kufanya mambo fulani ukaingia kwenye hili ziwa ikiwa hujajifanyia. Tumelihifadhi ziwa Maliwe kulingana ni miongoni mwa chanzo ambacho kilikuwa hatarishi kutoweka kulingana na mandhari ya matunzaji, lakini pia ni moja ya asset ambayo imesahaulika wilaya ya Kilwa, haikuwekewa na wala haina mwangalizo kwa pande zote. Ziwa hili ni miongoni mwa mpaka, lina maungano ya vijiji vitatu, kijiji cha Kipindimbi, Ngea na Mitole. Lakini kwa kupitia migogoro midogo midogo ya hapa na pale ya vijiji, kwa ziwa likakosa mwangalizi rasmi na hatimaye ziwa likawa linakutwa na majanga tofauti tofauti kama vile kutumika katika shughuli za kijamii kama unyweshaji wa mifugo na kilimo pembezoni mwa ziwa. Kwa hiyo kwa kuangazia sisi kama vijana tumeona kwamba hii ni athari kubwa inaweza kutoweka ziwa, lakini ikiwemo ndani ya ziwa kuna rasilimali tofauti. Ndani ya ziwa hili kuna rasilimali za uvuvi, samaki za aina mbalimbali ambao wanapatikana hapa, lakini pia inaweza kupunguza kama chanzo cha ajira kwa vijana na jamii nzima iliyozunguka hili ziwa na kujipatia riziki mbalimbali. Lakini pia kuna kivutio kikubwa cha chanzo cha utalii. Hapa kwenye ziwa hili Maliwe kuna utalii wa aina mbili zote. Kuna utalii wa kihistoria kupitia ziwa Maliwe, lakini pia kuna utalii wa kimazingira, kwa sababu mazingira ya Maliwe ni mazingira mazuri ambayo ina wanyama mbali kama vile viboko, mamba, lakini pia kuna kobe, aina za kobe wapo, lakini pia kuna ndege aina mbalimbali.
Wapo Mkobe.
Lakini pia kihistoria ni namna gani ziwa lenyewe lilivyopatikana. Hili ziwa limepatikana la kihistoria kwa ukiukwaji wa mila na utamaduni kwa kizazi cha karne ya 19 hivi, kwa sababu kuna jamii zilikuwa zinaishi hapa na kulima mipunga, lakini kutokana na ukiukwaji wa mila na tamaduni ndio matokeo yake kaja likaibuka kupatikana ziwa, na ndipo lilipotokana neno Maliwe.
Okay.
Maliwe limetokana na neno la kumwita mwali, kutokana na neno mwali we. Kwa hicho kisa mkasa ndio kikatengeneza jina la Maliwe.
Maliwe.
Sanjali na hayo, katibu huyo amesema kuwa katika ziwa hilo Kuna visiwa mbalimbali vilivyopo ndani yake ikiwemo kisiwa cha Mawe ambacho kinatumiwa sana kwa kufanyia shughuli mbalimbali za kimila na tamaduni. Hivyo basi, kutokana na ziwa hilo kuharibiwa, viongozi wa idara husika wameombwa kuishughulikia changamoto hiyo na kuwekeza katika eneo hilo ili kivutio hicho kiweze kutunzwa na kurisithishwa kwa kizazi kinachofuata.
Lina chanzo na miko yake. Binti wa Kimwela aliyekuwa Kigoli alikiuka mila zake, kujitoa ndani kwenda kisimani, iko kikawa ndo chanzo chake. Mwana mwaliwe, huyu mwali ndio asili yake. Ziwa Maliwe na hii ndiyo miko yake. Kuingia na chumvi sio sawa, haja kubwa fukweni sio